Mheshimiwa Spika, siku ya mtihani wanakuja polisi, kunakuwa na vurugu pale shuleni. Mimi najaribu kujiuliza, hivi kweli mtu toka darasa la kwanza huwa anakuwa wa kwanza mpaka darasa la saba mpaka form 1? Wewe hofu yako nini mpaka unaleta polisi siku hiyo? Kwa nini Mheshimiwa Spika, kama matokeo yatakuja tofauti, wewe unayemshakia ni yule huwa wa mwisho. Kama wa mwisho amefaulu, siangalie kwenye noti zake tu za kila siku toka darasa la kwanza. Kwa nini wewe leo umefaulu? Kwenye akili ya binadamu ni bando kwamba wewe uliweka bando leo siku ya mtihani. Sione sababu Mheshimiwa Spika, maanake wale watoto wanakuwa na hofu, wanaona polisi, kunakuwa na heka heka. Ni ya nini? Toka darasa la kwanza rekodi zote zipo. Kama tafaulu ambaye huwa hafaulu basi, na kwa nini unafuta mtihani wa shule nzima Mheshimiwa Spika? Kwa nini usichukue tu wale ambao unaona huwa hawana akili leo wamefaulu? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najaribu tu kuona kwamba wataalamu wetu wajaribu kufikiria maisha ya wananchi, wasiwe rigid. Mheshimiwa Spika, kuna mabati ya asbesto yalipigwa marufuku hapa miaka 40 iliyopita. Sababu ilisemwa ni kansa. Tunamuuliza Mheshimiwa Waziri, miaka 40 iliyopita sababu hizo zipo? Wataalamu tunao, kwa nini wasifanye research tena? Manake bati la asbesto Mheshimiwa Spika linatengenezwa kwa mkono. Leo nani angelia mabati? Na unatumia katani na simenti inakuwa bati. Mbona sisi tunaezekea nani matope na nyasi? Ndio tunataka elimu iwe hivyo Mheshimiwa Spika. Hatutaki elimu ya Kiingereza. Tunataka elimu ikawasaidie wananchi Mheshimiwa Spika, hasa wakati huu wa matatizo. Hata mkisema tumbane Mheshimiwa Rais, mtaweza nyewe kupunguza bei ya vitu duniani? Kwa nini mnakataa tusirudi huko ambako kuna solution ya dakika moja? Mheshimiwa Waziri atangaze kwamba kuanzia kesho kwa dharura hii tumeruhusu sasa hivi unaweza kutumia mabati ya geji 40. Baada ya mchango huo, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono kwa.